Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa na masomo yetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia tafsiri za ndoto za kumuoa mke wako kwa mara nyingine au kuolewa na mume wako kwa mara nyingine. Yaani kiuhalisia, unamuota mwanamke ambaye ni mke wako au mume wako, lakini unaota unamuoa tena au kama ni mwanamke unaota unaolewa tena na mume wako. Nini maana ya ndoto hizi? Lakini nikuombe, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na kushare video zetu kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook, TikTok na kadhalika. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Naam, ndugu zangu watazamaji, wanasema wanawachuoni, ru'yatu zawji yatazawaju zawjatahu maratan ukhra fil manami. Wanasema mwanaume ukiota unamuoa mke wako kwa mara nyingine usingizini, wanasema wanawachuoni, yarmuzu istiqraru umuri lhayati bainahum. Wanasema hiyo ni ishara ya maisha ya utulivu baina yenu. Yani maisha yenu yatakuwa yana istiqrar, manake yatakuwa hayana mashaka, duna ayi mashakili, bimaana yatakuwa hayana matatizo, hayana migogoro kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kwa upande wa mwanaume. Ama ru'yatul mutazawija, ama kwa upande wa mwanamke aliyeolewa, akiota annaha, ya kwamba yeye anaolewa min zaujiha, na mume wake, limarati thania, kwa mara ya pili. Yani mwanamke kwa mfano ameolewa lakini akaota anaolewa tena kwa mara ya pili na mume wake yule yule usingizini. Wanasema yani ndoto hiyo inaashiria huduthu taghayyiru watajdidu bil hayati. Hiyo ni ishara ya kutokea mabadiliko na maisha mapya, na maisha mapya, watajdidu bil hayati, na maisha mapya. Na wanasema wayakunu hadha tajdidu bihilli almashakili, na maisha mapya haya yanakuwa ni maisha ambayo yatakuwa ni ya kumaliza migogoro, ya kumaliza matatizo, wal khilafatu zawjia, na zile khilafu tofauti za kindoa. Yani mwanamke ukiota mume wako anakuoa tena kwa mara ya pili, hiyo ni ishara ya kwamba mtamaliza migogoro na tofauti zenu za kindoa. Watajididu la ashqu bainahuma, na mahaba yenu, mawada yenu, mapenzi yenu yatakuwa mapya kabisa kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizo ni ndoto za mume ukiota unamuoa mke wako kwa mara nyingine, au mke ukiota unaolewa na mume wako kwa mara nyingine. Hizo ndio tafsiri zake. Ama kwa mtu ambaye ndugu zangu watazamaji, labda utahitaji tafsiri ya ndoto zako binafsi. Utahitaji tafsiri ya ndoto zako binafsi. Mathalan umelala, umeota, umeamka, unahitaji tafsiri ya ndoto zako binafsi. Ndugu zangu, ndoto binafsi tuna tafsiri, lakini kwa swadaka. Taban utatuma sadaka kiasi chochote alichokujalia Mwenyezi Mungu, chochote, kama una uwezo wa 5,000, 10,000, 50, laki, milioni, chochote alichokujalia Mwenyezi Mungu utatuma. Kadhalika utatuma na ndoto yako biidhnillahi, tutakutafsiria. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.